Hizi wetu wana Simba zitakuwa zinapita juu. Kwa hiyo ikipita hiyo bendera mwana Simba, kazi yako ni kuiruhusu ipite, halafu mwingine anaipokea, zinazunguka uwanja. Usichukue hiyo bendera ukajifunika, sio kazi yake ya msingi. Kazi yake hiyo msingi ni bendera itembee, izunguke, ili watu waone nakshi nakshi za Simba. Na nichukue nafasi hii kuwa kaniki tutafanya, usijali. Una sababu ya kwanza kurekodi jambo la msingi ambalo ningependa kuambia wanasimba kwamba mageti ya Benjamin Mkapa yatafunguliwa kuanzia majira ya saa 2 asubuhi na burudani zitaanza kulilima kuanzia saa 4 asubuhi katika uwanja wa Benjamin. Maana yangu ni kwamba yoyote atakayeingia uwanjani kuanzia saa 4 asubuhi atakuta tayari uwanja umechafuka burudani, watu wanaanza kutoa ngoma za hapa na pale, na tuna ma DJ wa viwango vya juu mno, 5 stars DJs ambao katika kazi yao itakuwa ni kuwarusha na kuwaburudisha wanasimba. Yaani ukiingia uwanjani saa 4, saa 5 unakuta watu tayari wameshavaibika, yaani watu tayari wameshapagawa kwa raha. Na nisisitize wanasimba kwa kuwaomba jitahidini sana kuwahi, kwa sababu burudani ni za kutosha. Lakini tangazo muhimu ambao ningependa kuwaambia wanasimba ya kwamba yoyote ambaye hajamkatia tiketi mtoto wake basi asije naye uwanjani. Viti, tiketi zimeuzwa kulingana na viti. Maana yangu ni kwamba mtu mmoja kiti kimoja. Kwa kama ulikata tiketi moja, basi hiyo inakuruhusu wewe pekee kuingia uwanjani. Kama ulitaka kuja na wanao ama mwanao, ulipaswa kumkatia tiketi. Mimi binafsi nimekata tiketi za watoto wangu, kwa tayari kuna siti zao uwanjani zinawasubiri kesho. Kwa kama mwanao hukumkatia tiketi, basi usije naye, kwa sababu kiti atakachokalia ni cha mtu mwingine ambaye amenunua hiyo tiketi. Kwa hiyo utapelekea huyo mtu asimame na baadaye zianze vita za hapa na pale. Kwa hiyo kama hujamnunulia mwanao tiketi, mwache akae nyumbani, aangalie kwenye TV, njoo wewe peke yako. Au la, ukija na mwanao hakikisha unampakata kwa muda wote utakayekaa naye uwanjani mpaka tamasha litakapomalizika. Nichukue nafasi hii kuwaalika rasmi wanasimba wote wenye tiketi zao, na niwaalike wanasimba kutoka mikoani. Tayari wameshaanza kuwasili, wale wa Mbeya wamewasili hii leo na wengine wako njiani wanakuja. Niwakaribishe kwenye Ubaya Ubwela Day. Anaitwa Musa Pinpin Kamara, mlinda mlango raia wa Kile ambaye tumemtoa kunako klabu ya Horoya ya pale nchini Kenya. Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 25, lakini anajua kudaka vibaya vibaya. Musa Kamara tumeridhishwa na ubora wake, tumeridhishwa na uzoefu wake, tumeridhishwa na commitment yake. Na kwa nini tumemchukua Musa Kamara? Kwa sababu tunahitaji ku strengthen, yani kuimarisha na kuboresha zaidi eneo la goalkeeping. Bora aliyokuwa nao Musa Kamara anakuja kusaidiana na kina Ali Salim Mtoro, Ali Salim pamoja na Abel Hussein na Aishi Salum Manula wanakuja kutengeneza ulinzi wa maana kwenye goalkeeping area na hatimaye tuwe salama. Unapohitaji kupata mafanikio katika mashindano mbalimbali lazima uwe na magolikipa bora. Na ukimwangalia Musa Kamara ubora wake, ukimwangalia Ali ubora wake, ukimwangalia Abel ubora wake, ukimwangalia Aishi, ukimwangalia Ayubu, huwezi kujua nani kipa namba 1, nani kipa namba 2. Maana yake ni kwamba wao wenyewe hivi sasa wana kazi kubwa ya kumshawishi mwalimu ampe nani nafasi. Na ili ufanikiwe lazima uwe na internal communication, lazima uwe na internal competition. Mwanadamu akikosa ushindani analemaa. Sasa kwa kuleta makipa kama hawa, maana yake ni kwamba ndani kunakuwa kuna msuguano mkubwa.
Na wakati wanawania namba, Simba tunanufaika na ubora wao.
Tumemwona Dennis Prosper baada ya kuzunguka sana barani Ulaya na kwa Amerika, hatimaye amerejea Tanzania.
Siku kama ya leo tulitegemea Simba Sports Club kwamba siku ya Kibu kurejea kwenye timu yake ipo, na wala hatukuwa na mashaka na hilo hata kidogo, kwa sababu alichokuwa akikifanya hakikuwa kitu sahihi hata kidogo. Kwa hiyo tulijua tu atakwenda, atagonga mwamba na atarudi Simba Sports Club. Waswahili wanasema mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Kwa hiyo kijana amerejea. Unajua hata maana yake mwenda tezi na omo marejeo ngamani, wewe unajua? Ni Kiswahili tu, hata mwenyewe sielewi sawa sawa. Lakini mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Nimepata tuzo ya Kiswahili bora mimi hapa, sijui taarifa mnayo eh? Hamjanioja
Sawa, tunaelewa kusikia.
Kwa hiyo marejeo na ongo, marejeo na omo, mwenda tezi na omo, marejeo ngamani.
Mwenda tezi na
Kwa hiyo hii siku ya ngamani tulitegemea kwamba Kibu atazunguka dunia nzima, atarudi Simba Sports, kwa sababu kuondoka kwake hakufuata misingi ya kitaasisi na misingi ya mpira. Amerejea kijana wetu Kibu Dennis, na lazima tuwaambie kwamba tunampenda vibaya mno Kibu Dennis. Amerejea na jana amekuwa na kikao na benchi la ufundi, amezungumza na mwalimu, sijui amezungumza nini, lakini wameelewana na mwalimu amemkubali kumpa nafasi kwenye kikosi, na ndio maana leo mmemwona amefanya mazoezi. Kwa hiyo kwenye upande huu wa technical no problem, kila kitu kinakwenda vizuri. Kibu ataendelea kuitumikia Simba Sports Club na mwalimu ataendelea kumpa nafasi kulingana na mahitaji yake. Lakini kwenye level ya utawala, Kibu Dennis tunamtafsiri kama mtovu wa nidhamu ambaye alipaswa kuwa kazini na hakuwepo kazini na hakuwa na taarifa sahihi yuko wapi. Sasa kwenye level ya kiutawala lazima tuchukue hatua za kinidhamu ili kukomesha jambo hili. Tunachukua hatua za kinidhamu ili mchezaji mwenyewe ajutie makosa yake, namba moja. Namba mbili, wachezaji wengine watambue kwamba kufanya hivi ni kosa, na namba tatu ni kutengeneza taasisi yenye misingi ya sheria, nidhamu na utaratibu. Kwa hiyo internally, kwa maana ya ndani, lazima Simba Sports Club tuchukue hatua dhidi ya Kibu ili kukomesha jambo hilo. Na mchezaji ukiwa na hili ningependa kuliweka very clear. Inawezekana alikuwa na wasiwasi, alikuwa na uoga kwamba nimesaini mkataba, watakubali kweli kuruhusu na vitu kama hivyo, ndio maana akaamua kujilipua. Unaweza ukamwelewa kwa namna moja na nyingine, lakini tuwatangazie rasmi wachezaji wa Simba, ukipata malisho mema, cha kufanya tupe taarifa, tuwasiliane na klabu yako inayokutaka. Sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kumwachia mchezaji. Na nafsi ya mchezaji ikishakataa kubaki Simba, sisi tuko tayari kukutoa hata bure, uende unakoenda kama kuna kupa furaha, lakini usitumie njia za panya. Sisi Simba Sports Club tumeuza wachezaji wengi wazuri. Yalikuwa ni maumivu makali mno wakati tunamwachia Emmanuel Okwi. Hakuna mtu anategemea kama Okwi ni mfalme mkubwa mno wakati huo, lakini Simba Sports Club, Simba tukamwachia Mbwana Samatta, Simba tukamwachia kuna mashine moja aliondoka na Mbwana Samatta mwaka mmoja, wakaenda TP Mazembe, ilikuwa kitasa ya maana kweli kweli. Kwa hiyo asante sana Kida, asante Siki, watu wanajua vitu wewe. Kwa hiyo sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kuachia wachezaji. Kwa hiyo ni vema ukapata timu, ukipata timu tupe taarifa na sisi tutakuruhusu kuliko kufanya unachoweza kufanya mwisho siku marejeo ngamani. Kwa hiyo Kibu Dennis Prosper amerejea kuja kuutumikia mkataba wake na ana mkataba wa miaka miwili, na wapo watu walikuwa wanaanza kujitekenya tekenya Oh, tutamtambulisha Rasta kutoka sijui Ulaya sijui tarehe 4. Ni mambo ya hovyo. Kibu Dennis hawezi kutoka Simba akaenda timu nyingine ya Tanzania hii, labda akifikisha miaka 37. Na ndio maana unaona attempt yake ilikuwa ni kutoka Simba na kwenda Ulaya, sio kutoka Simba kwenda Kibiji, ni kutoka Simba kwenda Norway, attempt ya Kibu. Kwa hiyo unaweza ukamwona hata huyo mchezaji ana vision kiasi gani. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanajipa matumaini kwamba tamsajili mchezaji, tamtambulisha mchezaji kutoka Ulaya tarehe 4, hawana uwezo wa kumsajili Kibu Dennis Prosper. Gharama yake ya kumsajili Kibu Dennis ni bilioni 2.7. Hata wauze Dar es Salaam nzima huwezi kupata ile hela.
Pia sold out ni kwamba kwa kweli.
Hao ni watu wapuuzi. Na mpuuzi mwite kwa jina lake hilo hilo, hakuna jina jingine ambalo unaweza. Sisi tumemaliza tiketi, na sisi kumaliza tiketi kwetu sio jambo jipya hata kidogo. Msimu uliopita sisi tumemaliza tiketi siku 2 kabla. Msimu huu tumemaliza tiketi siku 3 kabla. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani mashabiki wetu wanazidi kuimprove kwenye swala la kununua tiketi. Kwenye kununua tiketi mashabiki wa Simba hawana mashaka, lakini kununua tiketi mapema ndio jambo ambalo tumekuwa tukipigia kelele siku hadi siku. Kwa mashabiki wa Simba wana uwezo wa kununua tiketi mapema. Kwa mwaka huu tumemaliza tiketi siku 3 kabla. Mwakani insha Allah tukiwa hai. Dada, mbona ucheki? Unatokea media gani? Uhuru FM, chama la serikali eh? Sika nyuma nafasi ni vizuri. Ukae mbele. Tuonane. Sawa mama. Baadaye utakuwa mwandishi mkubwa sana. Kwa hiyo bana, topic ilikuwa nini? Eh? Msimu ujao tukiwa hai tajaza uwanja siku 4 kabla. Hilo ninawaahidi. Kama tulijaza uwanja siku